Yes man, it's about time, it's about, yeah. Hii news kubwa kuliko toka pande za Bongo. Story ya kwanza inamhusu, yes, Mai Zumo bana. Mai Zumo anapiga story na E News, anasema kwamba yes, si mwongeaji sana, huwa hapendi kuongea, na hata kama watu wakimwona anaongea kwenye vichekesho vyake, no, zile huwa ni script za babake, na anafuata vile ambavyo amefundishwa. Kwa hiyo katika maisha yake halisi sio mwongeaji sana, anapiga story na E News EAST Africa TV, right?
Hebu nisimulie kitu ambacho wewe unakipenda sana kwenye maisha yako.
Kuigiza.
Kwa nini unapenda kuigiza?
Napenda tu.
Ukiwa unaigiza huwa unajisikiaje?
Vizuri. Najisikia raha.
Ukikutana na watu njiani wakikushangaa wewe unawaonaje?
Nafurahi.
Unafurahi.
Ndiyo.
Unatamani uwaambie nini?
Nawapenda.
Embu waambie mashabiki zako sasa wanaokuangalia kwenye TV, wewe kama Mai unajifunzagaje kuigiza, alafu ni kitu gani ambacho unapenda kuwaambia?
Nawapenda wote na waendelee kuangalia vichekesho vyangu. Ndiyo.
Ukikuwa mkubwa utabadilika, labda vichekesho ufanye kitu kingine?
Ndiyo.
Unatamani kufanya nini kwenye kuigiza?
Kuigiza kawaida.
Kuigiza kawaida kama nani?
Movie.
Kama nani, anti nani ukimwangalia anavyoigiza unasema na mimi nataka niwe vile.
Wolper.
Unapenda kuwa kama Wolper?
Ndiyo.
Unapenda kitu gani kwa Wolper? Vile anavyojiremba remba?
Ndiyo.
Unapenda uje ujirembe?
Ndiyo.
Na wewe uwe mrembo kama yeye.
Ndiyo.
Unamwambia nini Wolper sasa kama anakuangalia?
Nampenda.
Unajua watu wakikuangalia kwenye TV wanajua wewe unaongea sana, alafu kumbe wewe mpole.
Ndiyo.
Ile kuongea sana unatokaga wapi?
Maigizo tu.
Kwenye maisha yako ya kawaida wewe huwezi kuongea.
Naona aibu.
Unafanyaje?
Naona aibu.
Unaona aibu kuongea sana?
Ndiyo.
Kwa hiyo mashabiki wanapaswa wafahamu kwamba wewe sio muongeaji.
Ndiyo.
Unawaambiaje?
Nawaambia mimi sio mwongeaji sana. Ni baba tu ndo anavyonifundisha.
Kwamba wewe uongee.
Ndiyo.
Hivi vile vitu ambavyo umeviigiza kwenye TV kule unavikumbuka kweli?
Sivikumbuki. Sivikumbuki, ni vingi sana.
Kwa hiyo huwa ukiigiza unasahau hapo hapo?
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Unakuwa unakumbuka masomo yako?
Ndiyo.
Kwa hiyo saizi mimi nikitaka labda hapa sasa hivi uniigizie kitu unaweza au mpaka baba akufundishe?
Mpaka baba anifundishe.
Ila kuongea unaweza.
Ndiyo.
Kwa hiyo tutegemee ukiwa mkubwa utakuwa hupendi kuongea.
Ndiyo.
Ambaye nikiwa mkubwa sipendi kuongea ongea, nataka niwe mtulivu.
Nikiwa mkubwa sipendi kuongea ongea.
Wewe unawaona watoto maarufu wanavyokuwa huko kwenye mitandao, unaangaliaga mitandao?
Ndiyo.
Baba anakuruhusu kuangalia mitandao?
Ndiyo.
Anakuonyeshaga?
Ndiyo.
Unajifunza nini kupitia mitandao?
Usiwe na tabia mbaya hata kama maarufu.
Usiwe na tabia mbaya hata kama maarufu.
Wewe unajijua kwamba ni maarufu?
Ndiyo.
Ukipita nje unaona watu wanavyokuita majina yako unajisikiaje?
Najisikia raha. Sipendi kuoga.
Hupendi kuoga?
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu muda mwingine naogaga maji ya baridi.
Baba, mama hakuchemshi maji ya moto?
Muda mwingine kama maji yakikatika naogaga maji ya baridi.
Na wewe maji ya baridi hupendi?
Ndiyo.
Sasa utakuwaje mtu maarufu afu hupendi kuoga maji?
Nitajipuliza perfume.
Ah, Mai wewe si mrembo sasa. Warembo kama unataka kuwa kama anti nani wapo uliomtaja lazima uoge ili ujipake pake makeup. Sasa utapulizia perfume bila makeup? Eh?
Kwamba mimi sitoweka makeup sina sura yangu.
Mi sitopaka makeup, si unaona sura yangu.
Kwamba utakuwa mrembo mpaka unakuwa.
Ndiyo.
Sasa Mai, kitu gani ambacho hukipendi kwenye vile ambavyo unaviigiza, ambacho wewe ukikiigiza hukipendi ni nini?
Napenda vyote.
Kipi ambacho wewe ukikifanya kigumu kwako huwa hukipendi?
Hamna.
Bado haujapata kitu ambacho hukipendi.
Ndiyo.
Na kwa wale ambao wanapenda kufanya kazi na wewe unawaambiaje?
Nawapenda. Nawapenda.
Ukikuwa mkubwa ni nini ambacho utakuwa hupendi kukifanya?
Skendo.
Wewe unajua maana ya skendo?
Ndiyo.
Ni nini?
Habari zangu kusikika.
Yaani habari zako kusikika kwa watu ndio utakuwa hupendi.
Ndiyo. Ndiyo.